Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Naam.
Ila mimi kwa kukazia kidogo, labda nizungumzie kwenye upande wa maunganisho mapya. Kuna maeneo mengi sana ambayo halikuwa hayana huduma yetu, tumesogeza huduma. Ukiangalia maeneo ya Mtakuja, maeneo ya Majengo, maeneo ya Kikula, maeneo ya Ilangamoto, maeneo ya Kiumba, wanasema Itebetala, Malombwe, kote huko tumesogeza mtandao. Kwa hiyo sasa ni wakati muafaka kwa wateja wetu ama wakazi wa Makambako kutumia hii fursa ya wiki hii ya maji ya mwezi huu wa tatu, ambao tumesema ofa zetu zitaenda mpaka mwisho wa mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo watumie ofa na watumie fursa nafasi hizi, waje ofisini kwa ajili ya kujiandikisha, wapewe gharama zao, walipe nusu, waingiziwe huduma and then nusu iliyobaki wataimalizia mwezi unaofuata.
Kuna swali ambalo jana msikilizaji aliuliza na kwa kweli umefika hapa mtusaidie. Aliuliza pia kuhusiana na gharama ya kuingiza huduma ya maji nyumbani kwake ni kiasi gani?
E bwana, kwenye upande wa gharama, kwa sisi mamlaka ya maji hatuna gharama ambayo iko fixed.
Okay.
Na gharama zetu haziko fixed kwa sababu huwa sisi tuna vipenyo tofauti vya size ya bomba. Kwa maana ya kwamba kuna bomba za robo tatu, kuna nchi moja, kuna moja na nusu. Kwa hiyo unakuta labda nyumbani kwako wewe bomba ambayo imepita karibu na kwako ni bomba ya nchi moja, lakini kwa mwingine bomba iliyopita karibu na kwake ni bomba ya moja na nusu. Alafu vile vile, je, ile bomba iliyopita pale karibu na kwako kuna umbali gani kutoka kwenye bomba mpaka pale nyumbani kwako? Kwa hiyo kinachofanya bei zisiwe fixed ni ile size ya bomba, na kingine ambacho kinafanya bei zinakuwa tofauti ni umbali kutoka kwenye bomba la mamlaka mpaka pale nyumbani kwako. Wote mnaweza mkawa mna vipenyo sawa, kwamba wote ni mnachukua bomba ya size moja ya moja na nusu, lakini kitakachofanya bei yenu hiyo tofauti ni umbali kutoka kwenye bomba mpaka pale kwako. Kwa hiyo ili mteja apate gharama zake, lazima fundi wetu afike, aangalie bomba ni ya nchi ngapi iliyopita pale kwake na umbali kutoka kwenye bomba mpaka pale kwake pana umbali gani, ndipo mteja anaweza akafanyiwa vipimo na kupata gharama yake.
Kwenye hizi ofa ambazo mnazitoa kwenye wiki hii ya maji, sijaona mmegusia kwa wale wananchi ambao hawapati huduma ya maji, wao wananufaikaje?
Kwa wananchi ambao hawapati huduma ya maji tumeweka deski pale ofisini. Ukifika utakutana kwanza na ile front desk kabla hujafika kwenye eneo la huduma kwa mteja.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kama wewe haupati huduma ya maji, fika ofisini, toa hiyo taarifa ili kusudi tuone tunaweza tukaifikishaje kwako. Lakini pia kwa wale ambao hawapati huduma ya maji, tuna platform mbalimbali ambazo huwa tunazitumia kutolea taarifa za namna hiyo. Tuna namba ya bure ambayo unaipiga bure kabisa hata kama huna salio. Wewe sema tu nyumbani kwangu mimi sipati maji kwa kupitia namba hiyo. Namba hiyo ni 0800750041. Hapa ukitupigia tu sisi haraka fundi wetu tutafika na kuangalia kwako kwa nini haupati huduma ya maji.
Okay.
Lakini kwenye kuto kupata huduma ya maji pia kuna maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma hii ya maji kwa maana ya mtandao. Yaani kuna maeneo ambayo mtandao wa maji haujafika. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza sisi tunapaswa kuhudumia mpaka Mloa, lakini eneo la Mloa bado halina mtandao kwa maana ya distribution system, zile line za usambazaji kwa ajili ya kuhakikisha maji yanakufikia karibu na ulipo. Maeneo hayo yameshaainishwa na tayari yameingizwa kwenye mipango ya serikali kwa maana yanahitaji kufanyiwa miradi ili kusudi wananchi hao wasichukue maji umbali mrefu.
Okay.
Naam.
Kuna hii changamoto ambayo ipo ya bili ya maji. Hivi inawezekanaje kwa mfano maji hayatoki na bili inatoka kubwa?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba maji yasitoke alafu bili itoke. Kwa sababu nyumbani kwa wateja sisi, kwa sababu sisi tunasimamiwa na EWURA. Kwa mujibu wa miongozo ya EWURA, kwanza kabisa tunatakiwa tuwafungie wateja wote mita za maji. Zamani ilikuwa wateja wengine walikuwa hawana mita za maji na walikuwa wanalipa kitu tunaita flat rate. Yaani kwamba unapangiwa tu utakuwa unalipa shilingi 11,000 labda. Manake wewe utumie maji ya shilingi 30,000 kama ingekuwepo mita, utumie ya shilingi 5,000 utalipa 11. Ikaonekana sio fair, na sasa mamlaka za maji zote zinatakiwa kuwafungia wateja wake mita za maji. Mita ya maji inatembea pale tu maji yanapokuwa yanatoka. Kwa hiyo manake kama haukutumia mita yako haitosoma na hautopata bili. Lakini kama ulitumia mita yako itasoma na utapata bili. Kinachowachanganya wateja mara nyingi ni kwamba mita sisi tunazisoma kila mwezi. Naweza nikawa nimekusomea leo Jongo, nimekusomea mita yako tarehe 22, si ndio? Kwa mfano.
Ndio.
Umetumia maji mpaka kufika labda tarehe 29 ndio umeanza kukosa maji. Umekosa maji mpaka tarehe 22 ya mwezi unaofuata ambao mimi nakuja kusoma mita tena.
Mimi nikisoma nitarekodi yale matumizi tarehe 22 mpaka tarehe 29. Na hapa ndo mteja anapokuja anasema mbona mimi sijapata maji lakini bili imesoma. Lakini kiukweli ulipata kwa siku chache, ndo kiasi ambacho kiliongezeka, alafu baada ya hapo ndo ulikikosa. Naam.
Sasa swali huwa linakuja kwamba mtu anaona matumizi ya maji pengine anayafahamu kwa mwezi husika, kuna siku kadhaa maji hayakutoka, labda siku kadhaa, lakini bili imekuja ni kubwa, na ili hali kwenye zile siku ambazo hakutumia maji hakutumia.
Hapo maelezo hayawezi kubadilika. Ni hivyo hivyo kwamba sisi tuna kifaa. Kile ni kifaa ambacho kiko calibrated na huwa vinakishwa, vinapimwa, vinapitia mpaka ofisi za vipimo WMA kwa ajili ya kupimwa kwamba hivi inafanya kazi sawa sawa.
Ndio.
Ni kama mita tu za luku. Na kwa sasa hivi tunakoelekea tuko kwenye mpango wa kwenda kwenye mita ambazo zinafanana na luku, kwamba utakuwa unanunua maji yako unayatumia, atakapokwisha utanunua tena. Tumeshapata chache kadhaa na kuna baadhi ya wateja tumeshawafungia, lakini mpango ni kwenda sema tu changamoto inayokuja zile mita ni gharama mno. Yaani mita moja inafika zaidi ya 600,000.
Mita moja.
Mita moja ya prepaid, ya malipo ya kabla.
Okay.
Kwa hiyo lakini mpango wa serikali ndio tuelekee huko ili kusudi kuondoa tena malalamiko haya. Sababu malalamiko sisi tumeyapata karibia kwa awamu tatu. Lalamiko la kwanza lilikuwa juu ya service charge ambayo serikali pia iliondoa. Mtu anasema mimi sijapata maji miezi labda mitatu, lakini napewa service charge. Kulikuwa kuna charges zinaitwa service charge, kwamba unatakiwa kulipia tu labda shilingi 1000. Unajikuta hata kama hujatumia mwaka mzima unadaiwa shilingi 12,000. Lakini pia lalamiko la pili likaja kwa wale ambao walikuwa hawana mita sasa, kwamba mimi sijapata maji lakini bili zenu hizi za makadirio zile flat rate sasa zinakuja tu, tukahamia kwenye mita. Na huku tena tumeyapata malalamiko kwamba na hizi mita tena zina, na sisi tunaenda hivyo na teknolojia kwamba tukitoka hapo sasa tutakwenda kwenye prepaid meter. Hii tu kuhakikisha mteja wetu anapata huduma kwa kuridhika na kwa moyo.
Okay. Sawa sawa.
Bina, tuna dakika 5 tu hapa eh? Naomba tuone msikilizaji pia ameuliza nini.
Okay, sawa. Sawa.
Huyu anasema naomba kuelewa vizuri kwamba gharama ya kuvuta maji inawezekana nikalipia nusu then nikawekewa maji halafu gharama iliyobakia nikalipa baada ya muda, na ni muda gani?
Ya hilo ndo tumelisema lipo kwenye ofa kwa mwezi huu kwamba ni baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo maana yake ukija ukilipia leo labda tarehe 22, maana yake ni kwamba mpaka tarehe 22 ya mwezi unaofuata utamalizia nusu iliyofuata. Lakini wakati huo sisi ukishatulipa tu sasa hivi tunakuunganishia maji, maana yake mpaka hiyo tarehe wewe nyumbani kwako tayari una maji.
Okay. Godfrey Isaac anasema kwamba yeye ametoa maji mbali huko, halafu jirani akitaka maji yaingie kwake anaungiwa kwenye bomba lake. Kwa nini asifuate kule ambako yeye amechukulia? Anasema yeye ni mteja wa Makambako Town, anaitwa Nico.
Sasa hili kidogo lilikuwa linawakanganya wateja. Maji ambayo unahesabu kwamba wewe ni ya kwako na umechukulia mbali ni yale maji ambayo labda pengine mita ingekuwa imefungwa huko huko, kwamba hata kichukua mwenzako huku ina maana bili ya kwake yeye na ya kwako zote zitasoma kwenye mita moja. Lakini nyuma ya mita mamlaka inayo uwezo wa kumuunganishia mteja yeyote, ijiridhishe tu kwamba wateja wote watapata huduma na hakuna anayekosa huduma. Naam.
Haya, sijui kama hili litakuwa linaendana na yale majibu ambayo umeyatoa kwenye swali ambalo aliuliza Binas kuhusiana na ishu ya bili inavyotoka na matumizi ya maji. Yeye anaitwa Mgimwa, anasema kwamba asante sana wataalamu wa maji kwa elimu nzuri, lakini je, ni kwa nini mtu hata kama hajatumia maji kwa mwezi hata kidogo bili inasoma? Nini shida?
Labda pengine kunaweza kuwa kuna changamoto nyingine. Mita zetu tumeziwekea plumbing system. Kwa maana zile installations za ndani, umepeleka maji jikoni, umepeleka maji bafuni, umepeleka maji kwenye vyumba kadhaa. Muda mwingine huwa inakuwa ile miundombinu ya ndani inakuwa pengine na changamoto ya uvujaji wa maji kidogo kidogo. Hili tumeshakumbana nalo sana tu. Kuna mteja mmoja tulishamkuta Kitis. Alimweka mpangaji wake. Yule mpangaji amekaa akiwa analalamika kila siku, bili yangu ya maji inakuja karibia shilingi 70,000 kila mwezi, mimi nyumba siwezi kuishi. Akaondoka na mwenye nyumba aliifunga ile nyumba kwa takriban mwezi mmoja. Huo mwezi alioifunga ilitoka bili ya shilingi 20,000 na hakuna mtu anayeishi ndani. Lakini kumbe changamoto iliyokuwepo ni kwamba miundombinu yake ya ndani ndio ilikuwa ikivuja mpaka ukipita ukiona kwenye kuta kule kuna ukungu kabisa. Inaonyesha kwamba maji yanaendelea kutiririka na kila maji yanayopita kwenye mita yanapimwa. Kwa hiyo maana yake ni kiwango cha maji ambacho kilikuwa kinapotea pasipo yeye kukitumia.
Kwa hiyo hata ukifunga bomba yako bado still bili itaweza kutoka.
Okay.
Labda kwa ufupi tu ni kwamba kuna yale maelezo maji labda hayatoki, ule utaratibu wa mtu kufungua fungua koki ile ya maji, anasema nayo mita inasoma.
Na muda mwingine huwa hiyo inatokea, watu wengine hawashindi majumbani. Unakuta umefungua maji muda huo labda maji hayatoki. Alafu kwa bahati mbaya umejisahau hujafunga ile koki na umeenda kwenye shughuli zako. Maji atakapokuja kurudi huku ni kwamba yatatoka, yatamwagika na yatapita kwenye mita yako, bili itakuja tena na utasema kwamba hukutumia. Kwa hiyo tunawashauri pia wateja wetu na wananchi kwa ujumla kwenye matumizi ya maji kidogo tuwe tuna umakini. Mita zimekuja kwa ajili ya angalau kutu structure tuwe tuna matumizi mazuri ya maji.
Sawa sawa. Anasema muulize mtaalamu wa maji. Amesema kwamba maji hayatakiwi kuwa contaminated. Hicho chanzo cha maji ambacho amekitaja hapa ni cha bwawani. Anasema kimezungukwa na makazi ya watu. Je, hayawi contaminated? Ye ni Shedi anatokea Kitis.
Sasa maji yote unayoyachota awali huwa tunaita raw water, manake ni maji machafu. Lakini maji hayo huwa yanapitia stage. Unapokuwa na bwawa, unapokuwa na mto, kwa mfano Dar es Salaam unaona mto Ruvu ukipita unaona kabisa maji ni meusi kabisa. Lakini ukienda kukutana nayo Sinza huko au wapi unakutana nayo maji ni meupe. Kwa hiyo yale yanakuwa contaminated kwa sehemu ambapo sheria si inaturuhusu kuwasogeza wananchi kwa umbali fulani wapishe chanzo. Na hata kwenye chanzo chetu cha bwawani nafikiri kuna watu pia waliwahi kuondolewa pale na kikapigwa uzio kwamba kwa eneo hili, maana sisi tunaamini maji yanayofika kule yatakuwa na contamination kidogo. Tutayachota akiwa machafu, tutayapeleka kwenye sehemu ya kutibia. Hapo ndipo tunapoyafanya yanakuwa safi na kufika kwa wananchi.
Okay. Anasema mtoe elimu kwenye jamii kuhusiana na mabomba ambayo yanakuwa yamepasuka, wawe wanatoa taarifa kwenye mamlaka ili upotevu wa maji usiwe wa kiwango kikubwa. Yeye ni fundi ujenzi na anasema maeneo mengi anakutana na mabomba ambayo yamepasuka, lakini hamna taarifa kwenye mamlaka, na hiyo inapelekea sasa maji yanakuwa yanavuja pale kwa muda mrefu bila ya hatua yoyote ili kuchukuliwa.
Kwa upande wa leakage hizo tunasema mivujo huko mtaani, kama alivyozungumza mwenzangu ya kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao huwa tunashirikiana nao vizuri sana, kwa maana huwa wanatupa taarifa kwenye namba yetu ile ya bure, lakini vile vile tuna kundi letu la WhatsApp. Kwa hiyo kwa mteja yoyote ama kwa mwananchi yoyote ambaye angependa labda kujiunga kwenye kundi hilo, maana huko ndio tunapeana taarifa kama hizo. Mtu unakuta anatoa taarifa ya mvujo, anatuma na picha, anatuma location, muda huo huo sisi tunampa taarifa fundi wa eneo husika kwa ajili ya kwenda kuudhibiti huo mvujo kwa haraka. Kwa hiyo kwa wateja ambao hawapo kwenye hilo kundi la WhatsApp ama wananchi yoyote ambaye angependa kuwepo kwenye hilo kundi la WhatsApp, tunawakaribisha sana. Mnaweza kupiga tu kwenye hiyo namba ya bure ya 0800750041. Tutakuunganisha kwenye hilo kundi kwa ajili ya kupeana taarifa hizo na kuweza kuokoa maji kwa ajili ya matumizi sahihi kabisa.
Hili ni swali la mwisho hapa. Anasema anaitwa Kasela. Anachotaka kukiuliza anasema mbona maji kuna kipindi huwa yanatoka machafu sana, na hapa mmetuambia maji hayatakiwi kuwa na rangi.
Ni kweli kwa upande wa chanzo chetu kikuu cha Fukulwa ni chanzo ambacho kimejengwa miaka ya 80 na kilizinduliwa miaka ya 90 Rais akiwa Mwinyi. Hakikuwa na components zote ambazo nimezizungumza hapa, ikiwemo kuu ya sehemu ya kusafishia maji kwa maana ya chujio. Maji yote yanayozalishwa yanatakiwa kupita kwenye kitu kinaitwa chujio, kwa maana ya yanafanyiwa dosing na kuacha uchafu wote chini na kutoka meupe, halafu yanakwenda kuwekewa dawa za kuua vijidudu ili kusudi ya kufikia wewe yakiwa meupe na angavu. Lakini chanzo chetu cha Fukulwa hakikuwa na chujio. Kwa sasa serikali imeshafanya jitihada, tuna mradi ambao ni mkubwa unaendelea kufanyika kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mkandarasi tayari yuko site. Hata nyinyi mkitaka kufika labda maeneo ya Kiumba kwa hapa ambako tunajenga matenki, litakuwa na component zote hizo. Ambacho tunakifanya sisi kwa haya maji ambayo yanakuja tunahakikisha kwamba yako salama, especially kwenye chanzo cha Fukulwa. Kwa hapa Makambako tuna vyanzo vingi, tuna vyanzo vya visima, kuna watu wanaotumia visima wanapata maji masafi kabisa, lakini hiki chanzo wanaopata kwenye chanzo cha Fukulwa ndio kidogo wanapata changamoto ya kuyaona maji ambayo yanakuwa yana rangi ambayo isiyopendeza.